So let me nianze kwa kueleza kwanza tumefikaje siku ya leo. Kihistoria ile external service, idhaa ya nje ya Radio Tanzania ilikuwa na ushirikiano tayari na Voice of Nigeria, Sauti ya Nigeria. Sauti ya Nigeria ni sio taasisi ndogo. Ni taasisi ambayo ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kutoa sauti ya Nigeria na sauti ya Waafrika nje kwa mtazamo wa Kiafrika. Kama vile tunavyoona vyombo vingine vikubwa vya mataifa makubwa, na ndio maana Sauti ya Nigeria wanatangaza kwa sauti, lugha 8 ikiwemo ya Kiswahili. Na kwa hivi karibuni, miaka ya karibuni, kumekuwa na hiyo jitihada ya kutaka kuimarisha na kuboresha hiyo idhaa ili itangaze kwa saa nyingi zaidi kuliko ambavyo wamekuwa wakifanya, na wawe na maudhui mengi zaidi ya lugha ya Kiswahili kuliko ambavyo imekuwa. Na mwaka 2019 tulitembelea kwa mwaliko wa Voice of Nigeria, tukatembelea, na katika kutembelea tulipata fursa ya kutembezwa na kuona wanayoyafanya, na wao wanatangaza kwa mtambo mkubwa sana wa shortwave, masafa mafupi, wa kisasa kabisa. Kwa hiyo baada ya ziara hiyo ilikuwa mkurugenzi mkuu wa Sauti ya Nigeria aje pia kututembelea, lakini mnakumbuka mwaka 2020 kukawa na uviko 19, kwa hiyo ziara ile haikuwezekana. Lakini baadaye alipoteuliwa ndugu yangu Jibrin Baba Ndace, kusema kweli ameonyesha nia na dhamira ya dhati kabisa na utashi wa kutaka kukuza Kiswahili, idhaa ile ya Kiswahili, lakini kuendeleza ushirikiano ule ambao ulikwisha anza, tulikwisha saini makubaliano ya awali ya kwanza, na amefanya hivyo kwa kasi. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana ubalozi wa Tanzania pale Abuja, Nigeria, na hasa dada yetu Judika ambaye ndiye kaimu balozi kwa sasa hivi. Tunamshukuru sana kwa sababu ameweza kuratibu jambo hili na ameweka msukumo, na yeye kule amechangia sana kuhakikisha kwamba ubalozi unatoa msaada kwa wafanyakazi wa Sauti ya Nigeria katika mafunzo ya Kiswahili, na hilo tunamshukuru sana. Sasa ushirikiano huu una mambo kadhaa, lakini taje kwa haraka tu. La kwanza ni umuhimu wa kuendeleza lugha ya Kiswahili. Kama nilivyoeleza, wana idhaa ya Kiswahili na kuna mafunzo yanakuwa yanatolewa kwa wa Nigeria pia waweze kuzungumza lugha ya Kiswahili. Na la pili ni umuhimu wa kubadilishana uzoefu, kwamba tunakuwa tunabadilishana uzoefu kupitia kubadilishana watendaji. Hivi ninavyozungumza kuna Mtanzania kutoka TBC amekwisha kwenda Sauti ya Nigeria na atafanya kazi kule na atasaidia kufundisha Kiswahili, lakini hali kadhalika atakuwa anatusaidia kuleta maudhui kutokea Sauti ya Nigeria, kutokea Afrika Magharibi, na sisi tunayarusha huku. Na hiyo ni aina ya tatu ya ushirikiano, hiyo ya kubadilishana maudhui. Lakini tunapanga pia kuwa tunafanya mafunzo pamoja na kubadilishana uzoefu. Kwa mfano sasa hivi tuna kitu kinaitwa akili unde. Watu wanaita majina mengi sana, akili unde au akili mashine, artificial intelligence, ambayo ni eneo ambalo ni jipya na kuna haja tusaidiane. Kuna wengine wanaweza wakawahi kufahamu. Basi katika ushirikiano huo manake ni kwamba watakaokuwa wamewahi uzoefu wao watasaidiana na wengine. Lakini nimalizie tu kwa kusema kwamba huu ushirikiano ndugu yangu Jibrin Baba Ndace, yeye ni mtu ambaye kusema kweli pamoja na kwamba kijana, lakini ni muumini sana wa umajumui wa Afrika. Na hili tunasema kwamba jitihada za awali baada ya uhuru kuendeleza ule umoja wa Afrika zilikuwa kubwa sana. Waasisi wetu waliliona hilo na waliona umuhimu wa nchi zetu kuja pamoja na kushirikiana.
Lakini sivyo ilivyotokea katika miaka iliyofuata, kwa sababu jitihada mbalimbali ambazo wote tunaelewa za kujaribu kuhakikisha Afrika inaendelea kuwa vipande vipande, kwa sababu ikiwa vipande vipande ni rahisi sana kuendelea kunyonywa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo jitihada hizi zinakuwa ndogo ndogo kama hivi. Mimi nimefurahi sana kwamba alivyokuja Ndace katika uongozi wa Sauti ya Nigeria, amelikimbiza hili swala kwamba liende lifanyike, na kweli limefanyika. Na endapo juhudi za aina hii zitafanyika maeneo mengine na nchi zingine na wengine na taasisi zingine, basi tutakuwa tunatoa mchango mkubwa sana katika kuhakikisha tunasukuma mbele jitihada za Afrika kushirikiana. Hivi karibuni, miaka ya karibuni, tumefikia katika ile dhana ya soko la pamoja. Hii imechelewa sana. Nchi za Afrika zenyewe kwa zenyewe, biashara zinazofanya kwa pamoja zenyewe kwa zenyewe ni asilimia ndogo mno ya biashara zinazofanya kwa ujumla na mataifa mengine ya nje, na haipaswi kuwa hivyo. Afrika ikishirikiana zaidi kiuchumi itakuwa na manufaa makubwa sana kwetu sote. Mwisho, sote tunafahamu kwamba nchi za Afrika zimekuwa zikibagazwa sana hasa na vyombo vya magharibi. Mtazamo ule ule ambao ulikuwepo tokea enzi na enzi umeendelezwa na ni kwa sababu za makusudi. Sasa sisi vyombo vya habari tunavyozidi kushirikiana hapa Afrika, tutashirikiana, tutasaidiana kubadilishana maudhui, badala ya vyombo vyetu kuchukua maudhui kutoka taasisi za magharibi na tunavirusha, na zile taarifa zinakuwa katika mitizamo ya nje na mara nyingi inayobagaza Uafrika wetu, wakati mwingine bila hata sisi kujua. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaposhirikiana wenyewe kwa wenyewe, tutakuwa tunaandaa maudhui, tunarusha, tunaweka katika mitandao ya kijamii maudhui ya kutosha tu ambayo yatakuwa yanaakisi mitizamo yetu ya Kiafrika.